Ibadallah, ayuha almuslimun, khutba ya leo ndani ya Masjidi As-Saada hapa Magongo, Mombasa, tunazungumzia Muislamu anapokuwa na matatizo, anakumbwa na shida, amepewa mtihani na Allah tabaraka wa taala, aina almafar, akimbilie wapi? Wa aina alaunu, na msaada apate wapi Muislamu kama huyu? Leo halifichiki kwa yoyote kuwa kila mmoja katika sisi ikiwa hana mtihani huu ana mtihani ule mwingine. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akrama, na kule kwengine wa amma al-insanu, na binadamu anapoonjwa, faqudira alayhi rizqa, na akawa ile riziki yake imekuwa imefanywa ni finyu, anakuwa ni mwenye kusikitika. Yule wa kwanza anafurahi, anasema rabbi akraman, Mola wangu amenitukuza, amenifanya mimi ni mtu wa maana, naonekaniwa na watu. Na yule mwingine mtihani wake mambo mazito, balaa, anasema rabbi ahanan. Na hiyo ndiyo kawaida ya maisha ya mwanadamu. Leo kuna Muislamu ambaye leo tunapozungumza maneno haya juu ya mimbari hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni muda mrefu, yuani min almarad, ana maradhi ambayo yamemkumba. Leo ni mwaka mzima, wengine ni miaka miwili, wengine ni miaka mitano, wengine ni miaka 10 na zaidi. Ana maradhi yanamsumbua, anakwenda hospitali hii, akitoka akiingia ile hospitali nyingine, anakwenda kwa madaktari wa kileo, anaachana nao, anakwenda kwa madaktari wanaoitwa madaktari wa habol, wa madawa ya kienyeji. Anatoka nchi hii matibabu yake, anakwenda nchi nyingine ya nje kwa sababu ya kwenda kutafuta matibabu, na yeye awe na afya, na yeye awe ni mzima kama wengine walivyokuwa na afya na uzima. Lakini mpaka sasa bado huo ni mtihani. Aina launu, apate wapi msaada? Maashara muslimin, kuna na Waislamu wengine katika ulimwengu huu na wakati huu tunaozungumza, mtihani wake mkubwa na balaa aliyonayo ni ndani ya nyumba yake, yeye na mkewe. Mke aliyemuoa akamhalalisha bikalimatillah, kuwa yeye ni halali yake katika mambo aliyohalalisha Allah tabaraka wa taala. Leo ni miezi kadhaa hawana amani ndani ya nyumba. Leo ni miaka miwili yeye na mkewe wanasumbuana, na wengine inakwenda ni miaka 5, wengine ni miaka 10, 15, na mwingine na mkewe miaka 20, hakuna amani ndani ya nyumba. Na huo ni mtihani. Aina almafar, akimbilie wapi? Wa aina alaunu, na apate msaada kutoka wapi? Ndugu zangu Waislamu, kuna na yule Muislamu ambaye hivi tunavyozungumza maneno haya, shida yake fi auladi wa fi dhuriyati albanina walbanat. Mwingine shida yake ni watoto, watoto wake ambao Allah tabaraka wa taala amewapa, badala ya watoto hawa kuwa katika hawa wazazi ni kurrata ayun, ni burudisho la macho ya baba na mama, imekuwa ni nadam na imekuwa ni hasra, ni majuto. Watoto hawasikii, watoto wapotea. Hivi sasa watoto wawili hivi sasa wameingia katika mihadarat, na wengine watoto wamepotea waingia katika mabangi na magenge mabaya, na wengine hawataki dini, wengine hata skuli hawataki kwenda skuli. Na huu ni mtihani, tuna na Waislamu wanaoishi katika mtihani huo. Hivi tunavyozungumza, maashara almuslimin, kuna majumua min almuslimin pote lingine katika Waislamu hivi sasa shida yake na balaa fi amali wa fi wadhifati, kule kazini kwake Ambapo mahala anapata riziki ya halali anayoweka katika kinywa chake na kinywa cha mke wake na watoto wake, pale kazini kuna mtihani, fitna, ombea, usabasi, hasad, hikd, chuki imekuwa ni yenye kumwandama pale kazini. Ashasaini barua, ashapewa warning kadhaa, anangojea siku moja peke yake, likitokea anaacha kazi yake. Na mwingine wakati wote anajua mimi hapa sina langu, naweza nikaondoka. Na haya yamo ndani ya kazi zetu wengine sisi Waislamu, na ni mtihani. Aina almafar wa aina alaun. Kuna wengine katika sisi Waislamu mtihani wao ni mtihani upande wa biashara. Hakusoma au amesoma lakini hakuandikwa kazi, asema mimi nitajifanyia kazi yangu mimi mwenyewe, na mimi nitakuwa ni mwenye kuiendesha hii biashara iweze kunisimamia mimi na watoto wangu na familia yangu na kusaidia wazazi wangu. Leo ile biashara kila kukicha biashara inadidimia, biashara inarudi nyuma, mambo yanakuwa ni mabaya, kila akiangalia milango haifunguki katika biashara yake na hajui ni kitu gani. Aina almafar wa aina alaun, aende wapi Muislamu kama huyu na msaada wake aupate sehemu gani? Wengine katika Waislamu ni majmua, ni pote na kundi la Waislamu ambao la yatafahamuna ma afradi usari, hawafahamiani na hawawezi kuwafikiana kukaa pamoja na jamaa zake. Yeye adui wake mkubwa ni ndugu yake, ndugu yake hataki kumuona. Ndugu yake mama mmoja baba mmoja, ndugu yake kwa baba, ndugu yake kwa mama, ami zake wanampiga vita kila kukicha, na wajomba zake ndio maadui zake. Wanakuwa kama hawa hawana amani na hawana utulivu katika nyoyo zao, watakwenda wapi? Aina almafar wa aina alaun? Haya ni maswali kila mmoja, ikiwa hauko katika hili uko katika lile nyingine. Tumetaja ala sabili lijmal la ala sabili tafsil, tumetaja kwa ujumla, hatukutaja kila moja, lakini fakis ala dhalika takun allama, wewe fananisha na mengine na mengine na mengine, utakuwa ni mwenye ujuzi zaidi na utaona kweli Waislamu tunaishi katika hali ngumu. Sasa Qur'anul Karim, matatizo haya ndugu zangu Waislamu, yule mwenye maradhi, yule aliye na mtihani na mkewe, yule aliye na mtihani katika watoto wake, mwingine katika kazi, mwingine katika biashara, mwingine katika familia, mwingine katika jamaa zake. Allah tabaraka wa taala ashaeleza wapi tunaweza kupata msaada. Ni sisi wenyewe tuupokee msaada wa Allah tabaraka wa taala, au tuukatalie mbali ule msaada, tuutupe katika jaa la taka, kwa sababu tuko mbali na mafundisho ya Allah tabaraka wa taala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa aina al-aun, msaada uko wapi? Qur'ani inatujibu msaada uko wapi tukishikamana nao. Haya maneno yote yatakuwa ni yenye kuondoka na huu mtihani utakuwa ni wenye kutatuliwa, na ni ahadi ya Allah tabaraka wa taala, wallahu la yukhlifu wa'da. Allah tabaraka wa taala ahalifu mihadi yake. Ndani ya Suratul Baqara aya ya 45, ndani ya Suratul Baqara Allah tabaraka wa taala anawaambia Banu Israil, akituambia sisi vile vile ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yaqulu Allahu jalla fi ula wastainu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa ala alkhashina. Huu ndio msaada. Ewe uliokuwa na mtihani, ewe ambaye mambo yako yamekuwa ni magumu, unaotafuta lini nitatatua hili tatizo, Suratul Bakara aya ya 45 inakupa suluhisho la kudumu. Inakwambia vipi wewe unaweza kurudi katika maisha ya furaha, vipi wewe unaweza kutoka katika matatizo. Allah tabaraka wa taala anasema wastainu, tafuteni msaada. Al-isti'ana hiya talabul aun, ni kutafuta msaada. Wastainu, tafuteni msaada katika haya matatizo yote tuliyoyataja na ambayo hayakutajwa, kwa mambo mawili, bisabri wasala, kwa kufanya subra na kushikamana na sala.
Ni maneno rahisi. Tukisema subra kila mmoja aona rahisi, lakini si rahisi. Tukisema sala, Muislamu anaona na hilo nalifanya. Akiangalia alfajiri ashasali na dhuhuri waswali na alasr na maghrib na isha, salawatul khams almaktuba yuaddiha fil jamaa au fi ghairi aljamaa. Nasema mbona mimi nasali, mbona mpaka leo niko hivi? Bado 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 hujaswali inavyotakikana, kwa sababu Allah shasema huo ndio msaada. Na ukiona bado una matatizo, elewa bado hujasimamisha swala inavyotakiwa kusimamishwa. Na hivi ndivyo ilivyo haswa katika mjitamaa wetu wa Kiswahili. Wasikia mtu amwambia mkewe, labda mkewe na mtihani hasali, amwambia mke wangu, fanya bidii angalau uwe ukiswali swali, fanya uswali. Allah hataki kuswali swali jamani, Allah hataki kuswali swali. Aqimu sala wa atu zaka. Sala yatakiwa kitu kinachoitwa iqama, kusimamisha swala. Ukisimamisha swala, ndiyo jawabu lake litakuja kule mbele, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Utaona mambo mabaya na maovu yaepuka, na hapo ndiyo balaa zinaondoka, kwa sababu balaa ni kwa sababu ya maasi. Balaa mara nyingi ni kwa sababu ya maasi tuliyofanya nayo, tuliyokuwa nayo. Sasa ukisimamisha swala, zikija balaa zinakuwa ni balaa za kheri, ambayo ni ibtilaa, mtihani wa Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha idha ahabba alqauma ibtalahum. Mtihani wa mwenye kusimamisha sala si sawa na mtihani wa yule asiyosimamisha sala. Sasa ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala tuambia kutatua matatizo yetu, asabri wasala, wa innaha lakabira, na sala kwa hakika ni jambo zito. Hapa haifasiriwi jambo gumu, la jambo zito, jambo zito kweli kweli. Na hapa tulipoketi sisi Waislamu, kila Muislamu afikirie hii sala anaipa kipao mbele namna gani. Kuna Muislamu ambaye swala kwake ni mtihani, ni Ijumaa mpaka Ijumaa, na huku anasema nina mtihani, na huku anasema nina matatizo anataka kutatuliwa. Idhan kaif, vipi itakuwa? Kuna Muislamu mwingine alhamdulillah yuwaswali, lakini swala zako yusalli baada awqati almatluba, anaswali baada ya nyakati zilizowekwa na sheria. Kuna Muislamu ambaye swala yake inayomsumbua ni swala ya alfajiri, mashallah, dhuhur wala asr wal maghrib wal isha, anaswali vizuri tena katika jamaa, lakini shida iko wapi ya ikhwani? Shida ni katika salatu alfajr. Na kuna Muislamu mwingine shida yake ni salatu dhuhur, kwa sababu ya pirika pirika na kazi za kutafuta dunia na kila kitu. Dhuhur ndiye ameshikika, atakuja kuswali saa 8, saa 8:30, wengine saa 9, hapati jamaa. Kwa hivyo adhuhuri ndio mtihani mwingine. Kuna mwingine alhamdulillah adhuhuri yuwawai, lakini mtihani wake fi salati al-asr ni wakati wa kuswala al-asr, ndio sasa iwafunga kazi, iwatoka toka, ndio iwaenda, ndio ataka kuondoka. Basi akifanya hivi ishafika saa 11 hajaswali salati al-asr daily, yaumiyan, rotiniyatan, inakuwa salati al-asr kwake ni mtihani. Na kuna mwingine al-asr walillahi alhamdu, lakini shida yake ni salatu al-maghrib. Salatu al-maghrib anapotoka kazini katika barabara ya Magongo na Mombasa, basi ndio wakati yeye yuko kwa jam, yuko kwa jam. Akifika nyumbani kwa adhini wa isha, akifika nyumbani magharibi ishamalizika. Kwa hivyo mtihani wake mkubwa unakuwa ni salatu al-maghrib. Na kuna mwingine naye mtihani wake ni salatu al-isha. Salatu al-isha ndiyo shida kubwa katika maisha yake. Fandhur fi ayi fariqin anta ayuha al-akhi al-karim, angalia uko katika kundi gani, uko katika pote la kushindwa na alfajir au hizo swala nyingine zilizobakia, uko katika wapi? Na wewe jiangalie katika maisha yako, jifikirie vizuri. Ndiyo tunaposema ukisimamisha swala sawa sawa itakuwa ni kitu cha kutatua matatizo yake. Usidhani kuwa kule basi wewe ushatawadha waswali usema basi, la, kama wale wengine alhamdulillah yusallun, lakini yusalluna kama yuriduna la kama yurad, wanaswali kama wanavyotaka sio kama inavyotakiwa. Yarkauna wa yarkauna kama yuriduna la kama yurad, yasjudun wa yasjuduna kama yuridun la kama yurad. Mara nyingine nasikia mtu asema Na ndani ya mji kama huu yajulikaniwa, amwambia mwenzake, nisubiri bwana, sijasala la asr, bwana utanichelewesha. Yani dakika mbili peke yake, dakika mbili peke yake nitakuwa nishamaliza. Amwambia dakika mbili ummaliza vipi wewe dakika mbili? Na kweli akienda kuswali dakika mbili anarudi, shamaliza kuswali. Kwani kupanda mnazi bwana? Si kupanda mnazi, eti huyo Muislamu na hiyo swala yake atakayemsaidie, na yeye ataka matatizo yake yatatuliwe kwa swala ya samli hii. La haula wala quwwata illa billah. Yani kana kwamba anaona ni kikwazo na ni shida. Kwa nini Allah kunipatia swala namna hii na mzigo? Basi mimi na swali, swataka swala raka nne, chukua raka nne hizo, chukua raka tatu, swataka magharibi, chukua tatu hizo, chukua alfajiri. Si hivyo? Swala haiwezi kutatua matatizo namna hii. Na hii ni khitabu inaenda kwa Banu Israil, wastainu bisabri wassalah wa innaha lakabira. Katika aya hii swala ikatiliwa mkazo zaidi kuliko subra. Fungua Qur'an, nenda mbele katika Suratul Baqara, njoo katika aya ya 153. Maneno haya haya Allah tabaraka wa taala akayakariri tena katika Suratul Baqara kuambia sasa sisi ummatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, qauluhu ta'ala azza min qail ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bisabri wassalah inna Allaha ma'as sabirin. Inna Allaha ma'as sabirin. Ya ayyuhalladhina amanu, khitabun li ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, istainu bisabri wassalah, tafuteni msaada katika matatizo hayo mengi tuliyosikia kwa kutumia subra na sala. Inna Allaha ma'as sabirin, huku kukatiliwa ngumu zaidi na nguvu zaidi katika subra, na ile 45 ikatiliwa mkazo zaidi katika sala. Wa innaha lakabira, innaha taudu ila sala, na huku inna Allaha ma'as sabirin inarudi katika subra. Allahu akbar. Unzur ila fasahati alquran, unzur ila balaghati kalami rabbil alamin. Angalia Qur'ani. Kwa nini Qur'ani sisi hatuzingatii? Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Huku sala imesisitiza wa innaha lakabira baada ya wastainu bisabri wa sala. Huku kwengine subra ikasisitizwa baada ya sala na sabr. Allah tabaraka wa taala akasema istainu bisabri wa sala inna Allaha ma'a sabirin. Maashara almuslimin, huu ndio mwito wa Allah tabaraka wa taala. Tukitaka sisi tufaulu, tushikamane na swala jamaa, vijana, watu wazima, majumbani, kina mama, watu wote, umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tushikamane na swala. Je, sisi tumeshikamana na swala? Angalia leo siku ya Ijumaa, angalia zama hizi na zama zilizopita. Zama zilizopita, ndugu zangu Waislamu, ilikuwa siku ya Ijumaa watu wanaingia msikitini saa ngapi, na leo sisi twaingia saa ngapi? Khutba hii tulikuwa tuanze takriban na 20 25, ishindikana. Bado kuna watu 11 ndani ya Masjid Saada Magongo. Kwa nini? Msikiti mzuri kama huu, msikiti wa dawa, msikiti wa sunna, msikiti ambao una risala kubwa unatekeleza katika mujitama. Kwa nini Waislamu mbona tuko hivyo? Na tukija leo uliona wazee wa zamani ilikuwa kama siku ya leo, walillahi alhamdu, wakija mapema kuna Suratul Kahfi zimewekwa, sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, qira'atu surati al-Kahfi yauma aljumaa au lailat aljumaa. Leo vitabu kama hivyo hakuna, wa kusoma kina nani? Siku ya Ijumaa ilikuwa kukitolewa misahafu mipya mipya, kwa sababu watu watakuja mapema watasoma Qur'an. Leo misikiti wapi waona kukitolewa misahafu? Ile ya zamani pia haisomwi, imebakia iko pale pale, haisomwi kabisa. Angalia, kweli sisi twaipenda swala. Ijumaa peke yake pia yatushinda, ambayo ni nusu saa peke yake katika wiki mzima, nusu saa peke yake pia yatushinda. Na yule aliyekuja, subhanallah, waman yuadhimu hurumati llah fa innaha min taqwa alqulub. Angalia wale waliokuja katika Ijumaa katika misikiti ya Waislamu, Misikiti ya Waislamu, wajua kuna misikiti ya Waislamu na kuna na misikiti ya Kiislamu, ni mambo mawili tofauti. Misikiti ya Waislamu ni ile misikiti nitolewa ploti hapa kwangu, mtu asiseme hapa wajua mimi na babu yangu, unajua hapa watu wanaswali wanavyotaka. Misikiti ya Kiislamu inakwenda sambamba na kitabu Allah na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa misikiti yetu hii ya Waislamu mingi iliyoko katika ulimwengu, angalia siku ya Ijumaa wazee wetu walikuwa namna gani? Hata kama si mvaaji kanzu, kanzu huwa havai, lakini ikifika siku ya Ijumaa anachukua kanzu. Leo angalia, hata katika swafu ya kwanza kuna na mashati ya visco na mashati mengine ya sijui material gani ya poblin na cotton, na wengine wakurubia mashati ya shifoni, nguo ambazo na mashati ya vitenge na mashati mengine yanaenda kufanana na madera. Twaja msikitini siku ya Ijumaa, poleni jamaa, lakini haya ni mambo mazito, wala hatusemi shati ni haramu, suruali ni haramu, na jacket na koti na tai na kaunda na kaundi, hatusemi kuwa kuna uharamu wowote. Lakini Muislamu aweza kusimama akasema nini bwana, kwani kanzu ndio Uislamu? Kule Arabuni watu wavaa makanzu, lakini watu wabaya kweli kweli bwana, hawana cha dini. Sasa kanzu ndio Uislamu? Atakwa hahu na Mtume ashasema takwa ni hapa, wa ashara ila sadrihi thalatha marat. Nyinyi mtuambia kanzu, kanzu nini bwana? Kanzu si vazi la Kiislamu. Subhanallah, huyo huyo anayekwambia kanzu si vazi la Kiislamu, ngoja wiki ijayo, mwezi ujao, awe na harusi ya binti yake, ndiyo babake bi harusi, mwanawe aolewa. Mwangalie namna alivyopiga kanzu kitambara. Chief Kadhi pia hana kitambara hicho. Bwana Yesu alisema kanzu si dini, si ulisema kanzu si Uislamu? Mbona kitambara sambuli hii? Mbona mpiga kilemba cha Omani, wengine cha Kisudani, wengine cha Kisuudi, wengine cha Kibaharaini, wengine cha Kiferi? Mbona mpiga namna hii? Mbona namna hiyo? Wewe wasema kanzu si Uislamu jamaa, mbona uko hivi sasa leo? Wajua binti yangu, wajua sasa nitakuwa mbele za watu, wajua sasa watu waweza kuulizana babake bi harusi, babake bwana harusi. Sasa wajua, naona wajua nyingi. Lakini ukimwambia katika ibada kwambia la. Na huku Allah tabaraka wa taala sema ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid. Licha ya siku ya Ijumaa, kila ukienda katika sala, khudhu zinatakum, chukueni mapambo yenu. Ndugu zangu Waislamu, hii ni nukta muhimu sana. Na alhamdulillah, juzi Liwatoni na siku nyingine huku Changama na sehemu nyinginezo, twasisitiza watu kurudi katika thakafa ya Kiislamu. Watu warudi katika nyenendo za Kiislamu. Hupendi kanzu, lakini ndugu yangu mimi na wewe, siku ya Ijumaa njoo na kanzu kavalie pale basi. Ukiswali alafu hutaki, ondosha kanzu kabla hujatoka msikitini. Wewe ukipiga salamu alaykum wa rahmatullah, salamu ya kwanza, hii ya pili nyingine sunna kwa kauli ya baadhi ya ahli ilm, ile ya kwanza vua kanzu kabisa, vua na kofia weka, alafu ile nyingine maliza na fulana yako ya Manchester, alafu swala iende mpaka kwa Allah, haipiti feni, itafika kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sisi sote tuna matatizo. Matatizo swala hatujaipa kipawa mbele, na ndio maana sisi matatizo yetu haitatuki. Na angalia hikma ya Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu, kumalizia hikma ya Allah tabaraka wa taala alipotuambia wastainu, kisha akatufundisha katika swala. Swala ya Muislamu haisihi mpaka aseme iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Anasema maneno hayo 17 mara fil yawm, mara 17 ikiwa na swali swala za faradhi peke yake bila ya kuswali sunna yoyote. Muislamu anayasema maneno kama hayo, anayasema maneno hayo. Alfajiri anasema mara mbili, raka mbili, kila raka anasoma suratul Fatiha. Adhuhuri anasema mara nne, hiyo itakuwa ni mara ngapi? Mara sita. Alafu alasiri mara nne, alafu vile vile magharibi mara tatu, isha mara nne. Hisabu inakuja mara 17. Anamwambia Allahu tabaraka wa taala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ni wewe tu peke yake tunakuabudu na ni wewe tu peke yake tunakuomba msaada ndani ya sala. Allah tabaraka wa taala tuambia hii swala hii, kama kuna msaada, msaada mkubwa ni ukiomba ukiwa ndani ya swala, ndani ya swala. Sasa hii swala ikiwa sisi twaswali tunavyotaka, Fulana ambazo mtu akienda kusujudu maungo yabakia nje. Tuko wapi sisi? Tuko wapi ndugu zangu? Tuko wapi sisi na mafulana kama haya? Mafulana mengine yamechorwa na manamba, namba 24, 25, sijui ni milango ya Jahannam ya Rabbi, wala sijui ni milango ya wapi, namba 20, oh, namba 8, namba 9. Mahadha nini hiyo ndugu zangu? Wengine imechorwa majoka katika migongo, makobra, mascorpion, manini. Sasa mwenzako akisimama nyuma mshawishi, anakuangalia iyyaka na'budu, angalia ile Allahu akbar, subhanallah, Allahu akbar, namna ya mshawishi wewe. Ndugu zangu, sivyo. Swala haitakiwi namna hiyo, na ndiyo maana swala yetu haijaweza kutatua matatizo yetu. Allah tabaraka wa taala tujalie hii sala, hii sala tuisimamishe sawa sawa. Na muadhin anatuambia mapema, hayya la sala, hayya la falah, njooni kwenye kufaulu, mkifaulu matatizo yenu yataondoka. Mbona sisi hayya la falah walaysa hunaka falahun fil ummati alislamiyya? Aina almushkila wa aina alkhalal wa aina an-nuksan? Wapi ambapo tunakosea? Lazima tuna mahala tukosea. Ndugu zangu Waislamu, Allah tubarikia, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wabillahi tawfiq. Alhamdulillah, alhamdulillah alfarad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Tumesema swala yatatua kila tatizo lilonalo, kila tatizo lilonalo, lakini hatujapiga mifano katika Qur'ani, tutaleta siku nyingine. Na wakumbusha mambo mawili peke yake au matatu kwa haraka haraka tumalize hutuba ya leo. Musa alayhi salam alipokuwa na mtihani mkubwa kutoka kwa Firaun na kuchinjwa Bani Israil, Allah tabaraka wa taala alimwambia huo mtihani kuondoka ni kusimamisha sala. Wa auhaina ila Musa wa akhihi an tabawwa liqaumikuma bimisra buyutan waj'alu buyutakum qibla wa aqimu salah, fanyeni majumba yenu yawe ni vibula. Vibula watu huelekea wakifanyaje? Wakiswali. Kisha akasisitiza mara nyingine wa aqimu salah. Hiyo ni kusisitiza. Umma mwingi wa Musa alayhi salam wa Bani Israil, Allah tabaraka wa taala akawaambia, tafsiri ya Ibn Kathir anasema hapo ni wakati balaa na shida imewakumba Bani Israil, fa umiru bikathrati salah, wakaamrishwa kuwa wawe ni wenye kukithirisha sala. Sisi hatujafikia Bani Israil. Bani Israil walikuwa na mtihani, sisi nana anayetuchinja chinjwa, kuna kuchinjwa kwengine, lakini kwa Bani Israili ni zaidi. Allah aliangamiza Firaun, akaangamiza na Karun, na wakavuka wakaenda zao, kisu ambacho tunakijua. Hiyo ni balaa iliyoko katika mjitama wote, watu washikamane na swala. Pili, swala katika matatizo, mkeo hasikii, hataki dini, hataki hijabu, hataki kuswali, hataki lolote la dini. Saa ingine mshirikina wamlingania mkeo hasikii, watu wako waambia hawasikii, hawataki dini, hawataki dini, na watoto pia. Sasa msaada utatoka wapi? As-sala. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Mtume sallallahu alaihi wasallam, dawa ilipokuwa ni ngumu, Makureish hawataki kusikia, wamkadhibisha na humpinga. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambiwa qumil layla, simama, simama usiku. Kwa nini simame usiku nikithirishe sala? Inna sanulqi alayka qawlan thaqila, tunakupa dawa na dawa ni jambo zito, wataka kufaulu. Qumil layla illa qalila. Wa huwa sallallahu alayhi wasallam, na aliposikia sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisimama mpaka miguu yake ikivimba. Ndio pale waraaita nnasa sasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Abbas siku nyingine, kama anavyotaja al-Imam Ibn Kathir bisanadi katika tafsiri, anataja kuwa Abdullah ibn Abbas kana fi safarin fanuiya alayhi biwafati akhihi. Abdullah ibn Abbas nyingine alikuwa safarini, Akakutana na mtu akamwambia, huko ulikotoka Madina ndugu yako kule nyuma ashakufa, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Falamma sami Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas aliposikia ndugu yake amekufa na yeye yuko safarini, yuko mbali, anaha ani tariq, alitoka katika njia, tanaha ani tariq, alitoka katika njia, wa anaha rahilata, akateremsha kipando chake, kama ni farasi kama ni punda, akashuka. Fasalla rakatain, Abdullah ibn Abbas akaswali raka mbili, faatala fihi masujuda waljulusa, akasujudu sijida ndefu na akakaa kikao kirefu. Thumma sallam, kisha akatoa salamu. Alipotoa salamu, fansarafa, akaondoka. Wa huwa yakrau qawlahu ta'ala wastainu bisabri wassala wa innaha lakabira illa ala alkhashiin. Akasoma aya hii ya Allah tabaraka wa taala. Abdullah ibn Abbas, Muislam, umri ulionao mpaka sasa, lini ulisikia mambo mazito ukaswali wewe na ukasoma aya hii kama hivi masahaba hawa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sala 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 jamaa, sala jamaa, kama tulivyosema kwingine jamaa, mavazi haya pia yaonyesha wapenda vipi swala. Haya mavazi peke yake, haya mavazi pia yaonyesha wapenda vipi. Si lazima nguo ziwe mpya, lakini nguo, subhanallah, umekwenda kuzengea tishati na kuitafuta, la haula, lau utaitwa kwenda kuposa huwezi kwenda, lakini kwa Allah unakuja iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in. Nimeambia jamaa wa Liwatoni na juzi nikaambia Wachangamwe na sehemu nyingine, inshallah tukizunguka tena, tukija leo siku nyingine katika Ijumaa katika msikiti kama huu, nikupate baba bado una tishati hiyo na shati hilo ambalo la kutweza ibada ya Mungu, nikishuka utanitambua. Allah tuwafikie kila la khair. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an sahabati Rasulillah minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sairi sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wasallam.